That is known kwamba Diamond alishawahi kuwaomba collabo na mkakausha.
Wewe ndio uliletewa collab wewe Tuva.
Unajua?
Kare chorus. And that's how Diamond left Dar es Salaam na tukaenda naye Lagos.
Ala?
Sasa uzuri wake pale, mimi hakuna kitu naheshimu kama work ethic ya Mondi. Sasa mambo ya kumnyima collab wewe unaona inakujia wapi?
Radio Citizen.
Kubwa sana katika kuweka kwenye fani. How are you guys appreciating him? How have you appreciated him so far?
Yeah, I think first of all, Nonini is our brother. Tulimeet Nonini many years ago, but he became more than just a partner wa business in terms of music. He became family and hata akiwa huku akienda state akirudi, penye alikuwa huku mimi ndo nilikuwa namhost.
Okay.
Yeah, piga mashow na yeye. Ni brother yetu, so there's nothing much move fikiria nikiwa na yeye, the same nikiwa na wase.
Okay.
We just live life. He's a good man and na push tu maisha pamoja, man.
Okay.
Yeah.
Bonai, kundi lilitamba sana, mkashinda tuzo nyingi sana, mkazunguka dunia, mkafanya mambo makubwa.
Yes sir.
Kuna kipindi mlikuwa mpaka Tanzania, mmeenda mpaka Nigeria. Channel O, mmeshinda tuzo.
Yeah.
What's that memory ambayo kwako unaweza sema kwamba for P-Unit this was outstanding?
Hiki niliongelea asubuhi leo. Tukiwa pale Soweto when we were getting the Channel O Awards. So that Channel O Awards is best dancehall song Africa, best group Africa.
Hey.
Mbili. Yeah, so we were the best group in Africa at that time for Channel O Awards.
Wow.
And remember how huge Channel O was. So ikafika wakati tumeitwa kwa jukwaa. Tuko Soweto katikati mzee. Wa South Africa wamejaa. Ni wengi. Actually kwa wa Africa, Africans wengi. So imefika wakati mimi kusema asante juu ya tuzo. Ile umepokezwa tuzo, nataka kushukuru watu. Nikapotea, nikakosa words. Nikasema, Soweto
Ah.
Soweto! Afrika mzima bana nikaiona pale.
Eh?
That moment ndio ilinigonga, I'm like, ala.
Eh.
Actually tuna top Africa saa hii, unataka kuniambia tuna top Africa. And you remember before that, Kare was number 1 on all music charts in Africa for 30 days.
Wow.
For a whole month. All radio stations in Africa.
Yeah.
Yeah. So ndio nilianza kuona ala hii kitu ni kubwa kuliko vile nilikuwa naichukulia. So that was one defining moment.
Do you think you guys lived up to all that? Yani mnahisi kwamba kwenye industry hiyo fame kuipata kufika on top Afrika nzima, mnahisi kwamba yani mmepata maua yenu inavyostahili?
Tuva, la kwanza nikwambie, fame is very poisonous. If you don't know how to handle it, itakuhandle wewe. It's important for you to know what kuna watu husema to whom much is given, much is expected. Ndio maana unapata watu wengine wanashindwa kuihandle. Ni kitu kubwa, si kitu kidogo. So for us to be able to be first of all friends, work together mpaka saa hizi na kuwa tunaweza vumiliana na hiyo, yeah, whatever shidas tunaweza kuwa nazo katikati yetu. I think it is important for people to learn that if you're given talent, talent can either kill you or it can make you. So it's very important tuichukulie vi serious na ile Mungu amekupea kitu hajapea kila mtu. So you have to be very responsible with it. Yeah.
Bro, mziki wenu ulivuka sana, ulikuwa na ufuasi mkubwa sana nje ya mataifa, especially Tanzania. You guys mlikuwa na fan base kubwa sana. Remember, it's a story that is known kwamba Diamond alishawahi kuwaomba collabo na mkakausha.
Wewe ndio uliletewa collab wewe Tuva.
Unajua?
Hatukukausha.
Tuva.
Hatuko.
Eh?
Kausha.
Eh?
It's important tuiseme hapa vizuri, eh.
Walikausha.
Hebu iseme ieleweke.
Second it straight.
Hatukukausha kwa sababu for me najua ni time ya kukua.
Eh.
Tulikuwa tunafanya ile ilikuwa inaitwa Africa Circuit Tour, Rose to Mamas Tour,
Road to Mamas.
Yeah.
eh. Alafu tulikuwa pia na show in the US. So Diamond alikuwa anakimbia kwa airport kutufikishia CD fulani, alikuwa na ngoma fulani yake alikuwa ametupatia.
Oh.
Ile nimpende
Ah.
Na nitampata wapi kama yule
nani? Something.
Ah.
Ah.
Napenda sana.
napendana sana. Hiyo ndio Diamond alikuwa
So si hiyo ni hiyo anasema.
Ni nimpende nani?
Nani
hapana.
Nimpende.
nimpende?
Ah.
Ah, nimpende nani?
Nimpende nani?
Ah, nitampata
Nimpende
Nimpende.
wapi?
wapi?
Kama yule
It's the same song.
Kama yule.
Tunapendana sana.
But it's the same song, right?
Hapana.
No.
No, it's a different song.
It's two different songs.
It's a different song. Boni ukuwa is right.
What do you mean sikuwa?
Is right.
So anyway, so akatupatia
Eh?
That was the song.
hiyo CD, tulikuwa tupange tufanye collab.
Eh.
But sasa sisi tumeenda tour, tumeenda tumesahau, time zikapitana tu.
Eh.
But hatukumnyima collab ama nini.
Oh. Oh, ni times zilipita.
Time zilipitana.
Yeah, na remember.
Lakini naomba ieleweke. Unajua mara nyingi ukiangalia kwenye blogs inasema kwamba ni kama mlikataa.
Hapana.
Hapana, hatukata.
Time yetu ndio hiyo, akitupatia CD hivi, si tumeingia America for tour.
Bro, and
Ah.
By the time turudi tena tumeanza hizi mani za South Africa na nini,
remember,
Eh.
kushoot video nini.
yeah.
So time ndio ilikataa.
Does he know that?
I don't know.
Does he know that?
Oh, that's a good question.
Sasa hiyo ni swali mtamuuliza yeye, lakini sasa sisi tumewaambia.
We don't know if he knows that. But I think ile kitu watu wamesema sana ni tulikataa, unaona? Which is hatukukataa.
Hamkukataa.
But ni kwa biashara ya kuuza watu watasema tulikataa.
Ah.
Oh, walikataa.
Ni time.
It was just timing.
Time.
Bro, remember we went with Diamond to Nigeria.
Actually, yeah, Road to Mamas.
Road to Mamas, tulikuwa naye
We alienda under P-Unit.
under P-Unit because hakuwa na song, he didn't have a song to perform.
Ah.
What?
Hakuwa nominated.
Aliperform Kare. Kare chorus.
Ah?
Yeah, man. It's there. It's
Okay, let me explain this.
Alikuwa kama msanii.
Let me explain this in black and white.
Hebu explain. Eh.
Tukifanya saa zile anatukumiza namba collabo, alikuwa amefanya Mbagala. Mimi nilikuwa namjua kwa sababu ya Mbagala, ile ngoma yake.
Yeah.
So akitungojea kwa lobby, alitungojea sana kabla hata aanze kutufuata airport. But tuko busy, unajua tunafanya ma press conference nini.
Yeah. Eh.
But tuko na wale wase wa MTV, kuna ule jamaa anavaa Madrid yule Max.
Eh.
Akaanza, "Who's this guy?" Nikamwambia, "No, this guy is actually very big in Tanzania right now." Tulikuwa tunaenda tupige show Tanzania, Dar es Salaam.
Uh-huh.
So nikamwambia, "Hey, niaje, twendeni hivi." Diamond tukaingia. Akaenda pale kwenye venue, akapiga show, ndio jamaa wa MTV wakaona reception.
Ah.
Sasa tungefanya aje? Nikamwambia, I asked Max, "Can this guy come with us to Lagos?"
Oh, really?
Wow.
Yeah. Akasema hapana, because now how is he going to come and he's not nominated unless he comes under you guys and performs the Kare chorus. And that's how Diamond left Dar es Salaam na tukaenda naye Lagos.
Ala?
Sasa uzuri wake pale na pale pale ndio bado walitoa ile collab na Rick Ross. Manake wako na Salaam.
Eh.
So sisi tulikuwa sherehe huko, si unajua sisi tumeshini wasanii wakubwa saa hiyo, hatufikirii kujikuza.
Eh.
Ule jamaa Diamond na work ethic yake wakiwa na Salaam, wanawafuata wale managers wa kina Rick Ross, nini, wanafunga biashara.
Eh. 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 Kutafuta collaboration.
Na mimi hakuna kitu naheshimu kama work ethic ya Mondi.
Ah.
Sasa mambo ya kumnyima collab, wewe unaona inakujia wapi hapo?
Hakuna actually you guys helped him get to Lagos.
Helped him, yes. Yeah.
Kwa kumweka kwenye kundi lenu. Yaani tuseme alienda kama Punit.
Kama Puni, hata ukiangalia zile video zenye zipo kwa mtandao, performance yetu ya Lagos ya Mamas Awards, Diamond yupo kwa jukwaa anaimba chorus ya Kare.
Mko pamoja.
Yaani mlimkumbatia hivyo tu. Wow.
Imagine na ni msanii kutoka nchi nyingine. Hakuwa ati kwamba ati huyu ni
Imagine not Kenyan.
Yeah.
Mtanzania.
But
No.
But alikuwa na hiyo bidii ya kufanya kutaka, unajua wanafuata vitu.
Tanzania,
Bro, I think kitu watu hawajai understand ni tumekuwa mabeste sana na artists from other countries.
Yeah.
The relationship you're talking about.
The relationships, unaona kama TZ niko na, yani mi kwanza personally nime create a lot of friendships with other artists in TZ.
Yeah.
Time yetu nakumbuka tukienda Channel O, tulikuwa kwa basi. Hiyo basi ilikuwa imebeba artist wote wa
Africa.
East Africa.
East Africa, East Africa.
East. Ah.
So tulikuwa kina Diamond, whoever, Ambwene, AY,
Ambwene.
Eh.
we were so many artists, Sauti Sol.
Sauti Sol, right? Yeah.
Hiyo ndio tulishinda. Unajua hiyo time tulikuwa tumeenda Sauti Sol pia walikuwa nominated. P Square walikuwa nominated. Radio Weasel was nominated. Kwa hii group tumeshinda na tumeshinda mara mbili. So it was a, so
Eh. Eh.
tukirudi si kwanza hatuamini tumeshinda na tuko kwa basi. Basi ile tulipanda ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya, ilienda, we got into the wrong bus. But tumeingia sote. So tunaambia ule dereva, "Wewe tupeleke, sisi sote ni wa East Africa." Anatuambia hapana, haikuwa kwendi hivyo. Hii basi inafaa kwenda club na nyinyi mnataka kwenda kwa hotel. So muende kwa club, mtoka kwa club mtaenda kwa hoteli.
Eh.
So tukiwa kwa ile basi ndio that's where the industry changed.
Yeah.
Oh, what happened?
That's where the industry changed because pale kulikuwa na Tanzanians ambao walikuwa wana biashara.
Okay.
They were not musicians, walikuwa wamekuja kuwekeza.
Okay. Okay.
And they saw a loophole na wakaona, hawa Kenya wameanza. Bro, hiyo time Kenyan music was everything.
Everywhere.
Number one, tunajaza stadiums TZ.
Tulikuwa tunajaza TZ.
Hata Tanzania is a fact.
Yes.
Mikoa yote tunajaza stadiums UG.
Na si ati tunafanya show da, not Dar es Salaam.
Mikoani.
Mikoani kule.
Mikoani, tunaenda mikoani.
But then we'll come back and talk about that.
This is
Msikilizaji.
Lazima change style ya muziki, huwezi kuwa unaimba the same thing kila wakati. Alafu pia na hii mambo inaendelea saa hizi na new Gen Z na nini, so lazima pia una feel flow yao kabisa.
Okay.
Yeah, hatuwezi imba tu kama mambo ya zamani bana.
Yeah.
Yeah.
Kundi lilikuwa kundi, saizi mna celebrate 20 years, but kuna mtu alikuwa ameuliza, you guys mliamua kila mmoja afanye solo.
20.
Is it that kwamba sasa bado tena mtarudi kuendelea kufanya kazi pamoja?
For now ndakwambia tuko freestyle, eh? Tukitaka kufanya pamoja tutafanya, tukitaka kusupport each other in their own single project tunafanya. So tuko free.
Okay.
Sisi hatuna hiyo mambo ya sijui. Tuko free.
Ah, okay.
Tuko free.
Alright, Tawamu ana swali.
Yeah. Na nini, nilikuwa naangalia hapa nachukua note kidogo tukiongea, lakini kwanza nitauliza swali tu rahisi. Industry ya Kenya. Wacha hata nianzie hapo tu mahali Gabu alikuwa anaongea. Industry. Unaona, kwa sababu nimesema saizi, umesema kuna kitu umefanya kulingana na generation ya saizi, nini nini nilifanyika, kwa sababu vile kulikuwa si vile kuko saizi bro. What went wrong? Ni bato na mko ipitiza kwa kizazi kipya, ama ni kwa sababu muziki wetu kabisa umekosa mwelekeo bro, haulipi bro, haukubaliki muda mrefu. Unajua muziki umekuwa muziki big G, yaani unapiga yani hatuvuki boda
Hatuvuki boda kama nyinyi mlivyovuka.
Ni mchanganyo wa kila kitu ambayo umesema hapo, lakini pia mi kwa upande wangu nafikiria ile mziki inatolewa saa hizi ni mambo trending music, watu wanafanya tu bora ina sound vizuri, lakini message labda hakuna.
yani. Yes.
Ukiona mambo ya quality control ya mziki yenyewe, kama ni beats imetengenezwa sijui aje, yani vitu zimeharakishwa kwa sababu pia kuna avenue za haraka siku hizi, lazima ukuje kwa radio ama ufanye nini, utapeleka kwa ma TikTok huko.
Okay.
So mziki hata ikifika huko juu quality yake ni haiwezi kuwa in the international level ya watu wengine. So I also feel watu wana haraka tu sana, watu wanataka kuwa mastar na kila mtu anataka kuwa musician. Everyone wants to sing.
Aha.
Hata wasiojua kuimba.
Nashindwa sasa mafans ni wanani wagani hao sasa? Kwa sababu kila mtu anajua kuimba, kwa sababu kuna auto tune, kuna nini, unaenda tu hapo unafanya kitu, inatengenezwa tengenezwa hivi, alafu unasema una muziki.
Ah.
So that's for me.
Okay.
And also pia policies zenye zimewekwa za wasanii kupata pesa pia haziko venye zinafaa kuwa.
Okay.
Yeah, that according to me.
Kabla sijakuja kwa Frasha, Bona, Gabo ameongea points nzito nzito sana. Nyinyi mlivuka boda sana zaidi ya wasanii wengi sana. But it's not happening anymore.
I think it actually really touches on what Gabua said, and it is quality. Unajua huwezi export quality mbaya ama low quality. For example, like now there's a direction I'm taking. Lazima tufikirie hapo mbele. So umeguzia mambo ya kumentor. For the last 7 years nimekuwa na wasanii jikoni. 7 years. Yeah. Sasa hii niko na imani na I'm like hawa wasanii tunaweza export. Na ndio sababu tunapata partnerships na watu kama Sony.
Okay.
Watu commission kufanya album through our wasanii.
Okay.
Unapata hela yao na distribution inapigwa kule juu international.
Okay. Okay.
But tukiconcentrate na hii quality mbaya hapa, tangu ni siku gani mziki wetu utavuka boda uende upigane na mziki wa kule na tupate ma awards kama Grammys,
Tricky. Ni ngumu.
whatever Channel O hizo zenye si tulipata ama MTV, kwa sababu wale hawasikizi lugha, wanasikiza quality na musicability.
Ni tricky. Okay. Okay.
Hii debe imesukwa aje?
Nataka kusikia pia kabla muda hujakataa, nataka kusikia opinion ya Frasha.
Yeah, for me ni kile nilikuwa nimesema mbeleni, kuna microwave success, you know?
What's that?
Microwave success ni ile unaitoa, unaona?
Sekundi kadhaa.
Haupiki mzee.
Ah.
Haujaingia chai, hujaipeleka hii. Unajua chai ya Afrika inawekwa tuko na haraka.
Itokote.
Na corporates for me have played a big role in diluting our music because whatever trends is what corporates want.
Oh yeah.
You get, it doesn't have to make sense, it doesn't have to be good quality, as long as namba imeenda TikTok mzee.
Numbers.
Wa bro, kuna mastaa wa TikTok wakubwa. But unajua wako na ustaa yao ni tofauti na ustaa yetu.
Yeah.
Yetu ilikuwa kwa ground. Music ilikuwa inamoviwa na watu, hakuna ati njia ingine. Somebody has to get your music. So you can get music from anywhere.
Okay.
Anybody can be a star today. You can do nothing, no kuwe star.
Be a star.
Okay.
Unaona? So for me, I think the more of investing.
Haya.
We need to invest more.
Dona za traditional ndevu.
Don ndevu tu zinaweza fanya trend.
Yeah.
Anyway, Frasha, Gabu, Bonai, thank you guys for coming kwenye show. Kesho ni siku yenu.
Nashukuru, man.
Naomba mwambie mafans, waambie neno lenu ambalo mnawapatia kuhusu kesho.
Kubwa sana.
Yeah, man, please come through, get your tickets early kama kawa Punit Kikundi Serikali. We are celebrating Kenyan music, we are celebrating P-Unit, and we are celebrating friendship. So come through, man. Tuna need this time. Come through.
For sure ready. Tuko na wasanii kama Prezo, Jua Kali, Nimo, Avril, tuko na DJ Nijo, DJ Wesley, so Okwonko yuko in the building, Christophe, so it's a big show.
Okay.
Karibuni.
Tulikuwa tumeuliza swali awali, taifa.
Radio Citizen.
Radio.